8, 9, 10. Zuberi, naomba uitoe gari sasa.
Yes, jamani, kama ambavyo nimekuwa nikizungumza kwa takribani wiki moja kama na nusu hivi kuhusiana na tarehe 2, leo ndo siku ambayo tuko hapa, tumekutana Serena Hotel kwa ajili ya uzinduzi wa gari ya KP Model A72 au Model 72, gari ambayo imetengenezwa na nimeichora mimi mwenyewe, nimeidesign, alafu tukaitengeneza kupitia kampuni yangu ya KP Motors, na leo ndo rasmi tunaizindua.
8, 9, 10. Zuberi, naomba uitoe gari sasa.
Ni gari ya umeme ambayo ni gari ndogo ya mizigo kwa lengo kubwa kabisa la kuweza kutengeneza nafasi, fursa kwa watumiaji wafanyabiashara mbalimbali ili iweze kuwasaidia kwa safari zao za hapa na pale. Ndio kwanza tumeanza na leo ndio tunaitambulisha kwa dunia au kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Mtu ambaye anahitaji kutumia gari hii anawezaje kuipata kwa Tanzania, ikiwa ni mara ya kwanza kuitambulisha?
Leo ndio kwanza tunatambulisha, maanake watu wajue, lakini mara tu baada ya kuitambulisha maanake ni kwamba tutaanza kuingia kwenye utaratibu wa uzalishaji kwa wingi. Alafu ina maana sasa Watanzania na watu wengine waliokuwa nje ya Tanzania wanaweza kuanza kununua, kwa maana ya tutaanza utaratibu wa matangazo ili watu waweze kujua wapi wanaweza wakapata kuzinunua. Na tayari tumeshaanza kupata baadhi ya oda kutoka kwa baadhi ya watu na taasisi ambao wanafikiri wanaweza wakatumia. Najua watu wengi hawaamini kwamba Watanzania au Afrika tunaweza tukatengeneza, na sisi tulichokifanya kikubwa ni kuuvunja huo mwiko ambao umejijenga kwa karne na karne kwamba wanaweza kufanya hivi vitu ni wazungu, labda wa China, wa Korea na watu wengine, lakini wa Afrika tumekuwa tuko nyuma. Kwa hiyo hapa nyuma huku ndani kuna hiyo gari ambayo ukifika wakati kuizindua watu wataiona kwa mara ya kwanza.
Kwa mtumiaji wa gari ya namna hii, matumizi yake ya urahisi ni yapi ukilinganisha na magari mengine ambayo tumeyazoea? Kuna magari ya mafuta yanatumika, lakini pia yapo ya gesi. Gari hii ya umeme ina unafuu gani kwa mtumiaji?
Hii ni gari ya umeme na mfumo wake ni wa kuchaji kama vile ambavyo unachaji simu yako ya mkononi. Yaani poti ile ile ya socket wenyewe mnaita ya umeme ule ule wa kawaida ndio ambayo itaweza kukuchajia gari yako. Kwa mfano kwa gari ambalo tunaitambulisha, najua ukifika wakati tutaizungumzia zaidi, lakini ni gari ambayo ukichaji unachaji kwa masaa kama 6 au 7 inakupeleka kwa kilomita kati ya 60 mpaka 80. Kwa hiyo ukiangalia kwa mizunguko ya mijini ambayo tunayo, mara nyingi huwa hatumalizi kilomita 60 au 70 katika kufanya shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo ni wepesi wa hali ya juu, hutoingia kwenye petrol station, lakini pia zile shida ambazo unakutana nazo za mafundi wa magari kwenye kutengeneza magari kila siku, mara sijui leo pampu imekufa, kwenye gari hizi za umeme tatizo hilo halipo.
Na uwekezaji huu sasa, kuna kikundi cha watu ama taasisi ambayo unashirikiana nayo mpaka kufikisha hatua hii?
Tumeifanya kazi kwa miezi 21 kutengeneza prototype ambayo leo watu wataiona, lakini hakukuwa na mtu yoyote. Hatujachukua hela fedha benki, hatujachukua fedha benki, hatujachukua fedha, hatukukopa kwa mtu yoyote. Ni fedha yangu mwenyewe nimekuwa nikiwekeza. Kwa hiyo kwa miezi yote 21 hiyo, baada ya kutengeneza kampuni na kutafuta kutengeneza timu, nimekuwa nikigharamia mwenyewe kila kitu. Na sababu ni nini? Sababu ni kwamba huwa hatuaminiki, mawazo huwa hayaaminiki siku zote. Yaani watu wengi hawawezi kuwekeza kwenye mawazo, wanataka waone kitu. Kwa hiyo pengine sasa hivi ndio utawaona watu labda wanakuwa tayari, lakini mawazo hayaaminiki. Na kuna sababu za kwa nini mawazo hayaaminiki. Mawazo huwa hayaaminiki kwa sababu wengine tunakuja na ideas za uongo, tuna wajanja wajanja, unataka hivi, unatengeneza proposal, lakini mwisho wa siku ukipewa fedha pengine inashindikana. Lakini bado wako watu waaminifu ambao wakiwezeshwa wanaweza kutengeneza vitu kama hivi na mambo yakawa mazuri zaidi.
Dunia nzima sasa hivi inaondoka kwenye magari ya mafuta, inaondoka kwenye diesel, inaondoka kwenye petroli, inataka kuja katika mfumo mwingine. Hapa tunazungumzia gesi na umeme. Sasa gesi pia ni kitu ambacho kinachimbwa chini, kina muda wake, kuna time inaweza ikaenda ikaisha, lakini uzalishaji wa umeme kuna njia nyingi sana za kuzalisha umeme. Kwa hiyo kwenye mazingira, maanake uchafuzi wa mazingira, sisi tunakuwa ni watu wa mwanzo zaidi kwa Tanzania kushiriki katika kuhakikisha kwamba tunayaweka sawa mazingira yetu kwa kuwa na gari ambazo ni clean, hazitoi aina yoyote ya uchafu. Asante sana.